Mtoto wa Kijichi, Dr. Nyange Shabani, sikiliza zoruba hilo.
Amoroso Sound.
Mapenzi sio sigara kali, mie nakataa. Mapenzi sawa na asali, ukiyapakata. Mapenzi sio sigara kali, mie nakataa. Mapenzi sawa na asali, ukiyapakata. Mapenzi yanataka mbolea, tena ujue kuyapalilia na maji kuyamwagia. Utayaona kwa vitendo
Yanapochanua,
penzi linanawili,
shida kuzidi kujititia. Mapenzi sio sigara kali,
Hujampata anayekupenda,
Mimi na wangu mwandani,
mbona tuna miaka kenda,
Baba kama wale wapita njia,
hapa wanakwenda,
Kinguge umetumbuliwa,
nenda mwana kwenda,
shemeji umetumbuliwa,
nenda mwana kwenda.
Ulishampata kupendaye kwa dhati, ukatuaminisha ndio wako wa moyoni, alikupenda kiukweli, ukamzingua, alikubali umuoe kwa mali yake mwenyewe. Aliposafiri nje, kila kitu alikuachia, nyumba na gari alikuachia.
ulichezea dola na pound,
Mtu makini ufikiri kwanza kabla ya kuamua, akishafikiri baya zuri kwake uamua. Dr. Nyange Shabani alikuambia,
kwa kuwa wewe ni kivuruge,
nafasi ukaitumia vibaya, ukaikosea heshima ndoa yako.
Kwa kujirusha na vinuka jasho, mapenda posho, kajifanya wewe maji, ukataka chura wote waje kwako, ukutaka chura kupite.
Asante wana Tamtam Group wote. Mapenzi hataki ubabaifu, ulimfanya ulalavi mkeo,
daraja la mapenzi likashuka,
mke akashituka,
akakuwekea mtego, akakunasa mchana kweupe.
Sasa umetumbuliwa, nyamaza kulia, ni wewe umejitakia. Sasa umetumbuliwa, nyamaza kulia, ni wewe umejitakia.
Wewe si wa kwanza kwenye mapenzi kutumbuliwa, hata uko nyuma wewe wengi ulishawatumbua.
Chinga Boy alimtumbua mtoto wa kizungu,
Kajala naye akamtumbua Swaiba.
Chidi Mapenzi
alitumbuliwa na Shamsa Ford.
Msafiri Diouf alitumbuliwa na Mary wa Sweden. Ejo Bushoke alimtumbua Pagaso, nawe mwenyewe ulimtumbua mtoto wa Sajeti. Dunia sasa si ya kumezana vichwa
kwenye mapenzi.
Ukimwona mpenzi wako macho juu, ukimwona mpenzi wako anakusaliti, ukimwona mpenzi wako yuko macho utosini, usikubali mpenzi wako akulizelize kila siku. Ukimwona amepitiwa na upepo wa kisulisuli.